Right, mambo ni vipi? Mambo ni gani? Karibu kwenye The Trending ya JR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali the Best. Shout out to my producer Director Tony. On Instagram unampata kama @DirectorTony. Kwenye The Trending leo, habari kubwa ni kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, Zuhura Othman Sud maarufu kwa jina la Zuchu, amepata mafanikio makubwa katika kazi yake ya muziki baada ya kupiga wanachama au subscribers milioni 2 kwenye mtandao wa YouTube. Mwimbaji huyo ambaye ni mwimbaji wa kwanza Afrika Mashariki wa kike kufikia alama hiyo ya milioni 2 alisherehekea mafanikio yake akibainisha kuwa ni miaka 2 tu tangu alipojiunga na tasnia ya muziki, lakini amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nikimnukuu Zuchu anasema kwamba asante sana wanachama milioni 2 kwenye mtandao wa YouTube, msanii wa kwanza wa kike Afrika Mashariki kufikia hatua hii, msanii wa nne wa kike barani Afrika. Kwa kweli ndani ya miaka 2 tu katika tasnia ya muziki, Mungu ni mwema, hatuwezi kuacha sasa, tuna maisha ya kuishi, nchi ya kuwakilisha na kuonyesha, kuthibitisha, tuendelee kusukuma, alisema Zuchu. Zuchu anajiunga na ligi ya wanawake ya kupigania hilo taji, of course, na mwimbaji Yemi Alade kutokea pande za Nigeria pia alifunga wanachama kama milioni 2 katika bara la Afrika. Naye mwaka 2021 mwimbaji huyo alimpita Nandy ambaye pia ni mwimbaji kutokea Tanzania baada ya kupiga wanachama milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube na kuwa msanii wa kwanza barani Afrika kufikia hatua kama hiyo ndani ya miezi 11 tu. So kila laheri kwake kutoka WCB, lakini pia imeonekana wazi sana WCB wamekuwa wakibrand wasanii wao na wakiwafikisha katika mafanikio ambayo ya muda mfupi sana, watu wakilinganisha tofauti na lebo ya Konde Gang. Lebo hizi mbili ambazo zinachuana kwa sasa, inaonekana kama CEO kutokea pande za Konde Gang ambaye anafahamika kama Harmonize amekuwa akijipa mashavu yeye mwenyewe na wasanii wake kutofikia mafanikio. Hiyo ni kwa mujibu wa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. For any comment yachia hapo chini, lakini pia pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila info ambayo inakujia kupitia hapa JNR Mtita TV. On Instagram tunapatikana kama JR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali the Best. Kwenye Instagram nipate kama Babu Ali the Best. Shout out to my producer Director Tony, mfuate Instagram kama @DirectorTony. Lakini kwa sasa hivi pia unaweza kutembelea saluni zetu za JR Mtita Unisex Saloon ukajipatia huduma bora kabisa, kunyoa kama facial, manicure, pedicure, scrub, black zote zinapatikana, na location fika pande za Buguruni, Rozana. Pia unaweza fika Sudan pale Temeke, na pia location nyingine ni Mtoni kwa Azizi Ali pande za Kigamboni Mikwambe, na pia Kigamboni pande za Kibada. Tufate Instagram kama JR Mtita Unisex Saloon. Hii hapa ni The Trending ya JNR Mtita TV.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.